Wananiita daktari.
Nani ndugu yangu, habari?
Ah, salama. Wajionaje hali?
Bwana, hali sio hali, ndio maana tumedamkia huko asubuhi.
Ehe.
Hali sio hali, nimeamka mafua sio mafua, kichwa sio kichwa, nikasema ngoja nije nipate. Naomba nani paraseta mbili zile za 200 200.
Nini?
Yaani naomba paraseta zile za, alafu nipe za Kenya zile mbili za mia mbili mia mbili.
Yaani hii nini?
Eh?
Nini?
Yaani hii naomba dawa paraseta mbili za mia mbili mia mbili za Kenya.
Yaani ndugu yangu mimi nakujua vizuri. Wewe si mtumishi una kanisa lile pale pale chini.
Si niko bondeni ndo mimi.
Wewe huaga ukiumwa, sawa, magonjwa serious, unaenda kwa yule Mpemba, unanunua dawa kule kwa Mpemba, duka la dawa la Mpemba. Ila ikitokea vimagonjwa vidogo ambavyo fedha hawezi kunisaidia chochote, ndo mnakuja kwangu. 1,000 yanifaa nini kwenye maendeleo yangu?
Sasa ndugu yangu,
Mkiumwa typhoid, TB ambazo zinaweza ikahitaji fedha nyingi, hamji kwangu. Ila magonjwa ambayo ni ajabu tena eti anataja eti za Kenya. Kwa za Kenya ndio inaongeza hela. Si 1,000 ile ile.
nilijua nani za Kenya nani basi.
Nenda ambapo unapataga huduma, sio kwangu.
Sasa ndugu yangu kule ni mbali, sijui amefunga yule hayupo, ndio maana nimekusema nije kwa ndugu yangu wewe, nani mzee wa nani wa farmers. Nani nige paraseta mbili.
Wewe unakumbuka ulivyomwaga nani lile gonjwa, sijui gonjwa gani lile pale likakushika mwili mzima.
Eh, si nilikwenda.
Tena ulienda kwa mtu wa dini tofauti, yani umewaungisha majirani.
Sasa hapo mambo ya dini yameingilianaje, yamekujaje? Mimi naomba Panadol za Kenya mbili, wewe unaanza kusema mambo.
Elfu moja kwenye maendeleo ya duka, yani saidia nini? Yani faa nini hii 1,000? Hebu kaitumie huko. Katumia 1,000 kutuliza kichwa. Sikio sasa kichwa si kichwa, katulize kichwa chako.
Basi ndugu yangu nisikilize, hebu sisi ni wamoja, sawa? Hebu fanya hivi, mimi na wewe nitakutoa leo nani bwana eh?
Hebu acha kumshika daktari.
Kwa daktari gani bwana? Na wewe nao ndugu yangu unatunyanyasa
Yaani ukishamwona daktari mnaona kama vile yani mbahatika kupata daktari huu mtaa mnajidai.
bwana. Hebu una udaktari wowote? Hebu nisikilize, hebu pote ya pote ndugu yangu. Alafu leo nani nilialikwa mahali kuna nitakupitia, sisi wazee wa mtaa huu itabidi na wewe nimelichomeka jina pale, naomba paracetamol.
Kisa hii niuze utu wangu hii. Hii walionyoa sipojua kupika wanawake wa huu mtaa ninavyowajua. Mwanamke gani anazidi kupika mimi? Nimepika kwa Wahindi.
Basi nani, sikiliza wewe nani bwana. Alafu na hili nani tukio la tarehe 20 Mlimani City, wewe nitakutupa pale, nitakulipia eh?
Nini? Kwa wachekeshaji.
Eh, wewe nitakulipia nani?
Mimi mwenyewe mchekeshaji, nani pale atachekesha kunizidi? Mimi mwenyewe mchekeshaji.
Sasa wewe mbona wewe dokta au mchekeshaji au mpishi?
Okay, ni daktari. Pale ndo nataka unipeleke. Unaniingiza sehemu gani pale?
Sikuingizi pale, tutaingia wote tukiwa tumeshikiliana mikono, tutafika pale utakazako nani regular, nitakulipia 25,000 nikiwa huko.
Yaani regular ndo uuze utu wangu kisa regular 25,000. Sasa 25,000 ni dawa ngapi? Si azuma tu ngapi tatu. Na kwa nimepata 25,000.
Sasa ndugu yangu pale kuna sofa la milioni 2, kuna 50,000 na 25,000. Nimekuona bwana wewe nikutupia kwenye 25 ujimwae na wenzako.
Nitupe kwenye milioni 2 kisha tutaunga upati na atakuwa na kutibu. Nitaanza kukujali sasa.
Hivi mbona una uoga na milioni 2?
Nitupe kwa sofa la milioni 2 pale.
Hivi watu wa milioni 2 unajua wewe?
Nikae na kina Beka Mipango.
Ehe.
Nikae na kina Mzenji.
Eh.
Sawa, hilo sofa wa kesho kuja kina Bongo mkali hilo.
Bwana wewe utatafutia tu lawama, simu itaibiwa, kumbe utaanza kukamatwa.
Nikae na kina Vunja Bei.
Wa kwanza kushikiliwa utakuwa ni wewe. Sijui umenielewa. Wewe tu unapoonekana ndugu yangu, samani ashakumsema tusi. Ako ka milioni bora tuongezee hapo. Lakini nikulipia tiketi ya 25,000. Wewe utakaa na mzenji, utakaa na nani wewe, mazungumzo yatakuwa ni nini pale?
Usimdharau usiyemjua sawa.
Mazungumzo yatakuwa ni nini pale? Eh bana, nige nani wote ujinga bana, nige dawa bana. Nani
Na kuwa basi na mza nchini kwetu.
bwana, naomba za Kenya bana.
Kuwa mzalendo za nchini kwetu nakupatia.
Sema huna bana, na wewe hebu nige ulionayo.
Naichukua tu kwa sababu nakuheshimu, ila sina dhiki na hela kwa sababu tunakuheshimu.
Unajua wewe nayo unaonekanaga uso sababu ya gubu.
Okay.
Gubu lako hilo.
Hii elfu moja sawa. Kichwa is all about psychology. Hiyo ni shida ya kisaikolojia na kushauri tu, hata dawa yako ni ushauri. Okay, mara ya mwisho umepata choo lini?
Hebu naomba hiyo hela, naomba hiyo hela.
Hivyo unajua ananiita nani? Ananiita mganga. Kama methali hujazipitia, unasema kiendacho kwa mganga akirudi, potea, ushapona.
Hebu nani, naomba hiyo hela ndugu yangu, samani.
Potea, umepona.
Ndugu yangu naomba hiyo hela.
Mbona angania huku? Wewe unajua kwamba ipo huku.
Hebu naomba hiyo hela, naomba hiyo hela.
Wewe unajua kwamba ipo huku.
Haya ipo huku, naomba hiyo hela.
Haya, haipo huku, haya haipo.
Hebu naomba hiyo hela ndugu yangu.
Haya, haya.
Hebu naomba hiyo hela. Naomba hiyo hela.
Sina hela.
Naomba hiyo hela ndugu yangu.
Sina hela. Sijachukua hela yoyote.
Unajua unaongea na daktari.
Daktari yupi wewe, mbona ueleweki?
Bado upo?
Sasa nipotee niende wapi na kulipia tiketi?
Ah, wewe ndo mzee wa tiketi, ukunilipia tiketi.
Eh, nipotee niende wapi?
Okay, sasa tunafanya hivi.
Kwenye nini sasa?
Hiyo hela ya tiketi hiyo milioni 2 unayo hapo keshi?
Bwana wewe nimekwambia na kulipia shilingi nani la 25,000 bwana. Unaanza kwa kwenye milioni 2 bwana. Hebu nige dawa niende mimi.
Okay. Panado tumeishiwa. Ila nakupatia dawa ya tumbo itacheza nani dawa ya nani sehemu ya kichwa. Sawa?
Wewe bwana, wewe una shida gani ndugu yangu?
Au nikuchape P2.
Kitu.
Ili nani itachagua, itakosa mimba, ikiona hamna mimba itakuja kwenye kichwa. Nikuchape tu P2. Nikusaidie kwa sababu wewe sasa umekuwa kama swaiba.
Ah, swaiba baada ya kulipia uko chini mmoja mambo ya swaiba. Bana, hebu nigete P2. Labda uweze kacheza namba ya kichwa.
P2 sawa?
Eh, nige P2 sawa.
Sawa. Na kugonga hapo na P2. Sawa.
Usinigonge, unipe ndugu yangu. Sasa
Ah, mimi nakugonga na siogopi.
bana, hebu mambo ya mambo ya kugongana bana. Wewe nipe.
Sio kugonga, yani kukugonga na P2.
Ah, wewe nipe nikabidhi.
Haya, sawa.
Kwani tugongane na P2?
Okay. Wife ndo anahudumuga hapa, sijui ni zipi. Wewe nikuchape tu dawa.
Sasa ndawa.